Mimi siwezi tairi. Siwezi tairi. Kulingana na vile mimi najua nimesimama na dini yangu, mimi siwezi tairi.
Nakuuliza Victor.
Niulize.
Umewahi onja mwanamke mwenye ametairi?
Yeah.
Madam, zawadi ndio hii. Hii ni yako. Mwenye anaona.
Hii siwezi tairi mimi.
Umeitupa?
Hii kama ndio zawadi umeniletea.
Kama unatupa unatupa.
After 3 years, babe unaniletea hii kitu. Na tulikuwa tumemaliza hii maneno, mimi si tairi.
Unaona venye umeitoa kwa mikono ukatupa chini? Ushamaliza. Na tushamalizana.
So venye ametupa hii?
Hiyo ndio pete.
Eh?
Hiyo ndio pete.
Hii ndio ilikuwa pete.
Eh.
Makasi ndio pete.
Eh.
Hata siwezi regret, maana ni regret. Ache kushinda amesumbua bwana wangu.
Huyu ndiye madam. Huyu ndiye madam wangu. Na anajua vizuri.
Kama anataka bwana yake ama bwana yetu, aende atairi.
Ukizaa mtoto msichana utamwambia tairi?
Eh.
Mi niko na stress Victor. Nataka nione mtoto wangu juu 3 years. Ni mingi sana kama hujaona mtoto wako. Mi nataka tu nimuone, roho yangu itulie. Kama mmepoison huyo mtoto wangu na mtakuja kuregret.
So watu wangu bado tuko kwa hii drama ya kutairi. Hii ni drama, hii ni maajabu. Unasemanga maajabu ya Musa ama ya nini? Kwa sababu hata mimi personally sijai encounter kitu kama hii. Sijui ni kwa sababu mimi ni young sana, sijui. So imebidi Dan akuje aite, anasema ni mchumba, nini mke wako Rosie akuje hapa hivi. Amesema Rosie pia kuna vitu mbili tatu anataka kuambia dada yake. Tunataka kusikia nini anataka kuambia dada yake. So watu wangu, na tukiendeleanga msikose ku like, msikose ku share na msikose kusubscribe. Na pia namba iko hapo tu, mzidi kunipigia tusaidiane tuone venye tutaendeleza mambo. So Rosie, mambo?
Poa sana.
Uko aje?
Mimi niko poa.
Uko poa hata after hizo stories za airport?
Hata siwezi regret, maana ni regret.
Hauwezi regret kitu ulifanyia sister yako, whatever happened?
Hapana, mimi niko sawa nayo.
Nini uko sawa na? Actually ukiangalia hizo vitu zote zilifanyika, si normal upate mtu anakuja ananyang'anya sister yake bwana. Na wacha tu nitumie time ya kunyang'anya kwa sababu sasa sijui nitasema aje. Si rahisi, na si normal. Haujapigiwa hata simu hata na mama yako akwambie ni tabia mbaya?
Hajanipigia. Alafu kitu ingine, aache kushinda amesumbua bwana wangu. Aache kushinda amemsumbua. Tayari ashaamua yeye mwenyewe.
Mami, unasikia?
Nimesikia.
Unasikia unasumbua bwana?
Nimesikia. Inaonekana hata sioni kama walikaa sana vile nilienda. Ni kama tu ilianza. Vile nilienda.
Ulitoka immediate. Ulitoka tu hivi ukipanda ndege au
Naona ni kama ilianza immediately.
Na hauwezi kuwa maybe before uende ulikuwa umeona dalili kwa sababu si bado ama mlikuwa mnaishi pamoja?
Si kuona dalili, nilimwacha tu kwa tulikuwa tunakaa pamoja. Na nilimwacha tu vizuri, tulikuwa tunaishi vizuri, si kuona hata dalili.
Hata kidogo.
Kidogo.
Baba, nimesikia Rosie hapa ameweka stamp.
Yes.
Wewe ndio bwana.
Mimi ndio bwana. Na mambo yote yenye yanaendelea ameyaona na anayaona pia sahihi. Na huyu ndiye madam. Huyu ndiye madam wangu. Na anajua vizuri. Huyu ndiye madam. Hakuna mahali tunaenda, tuko hapa. Imebidi nimefanyaje?
Ni umalaya ndio inawasumbua nyinyi wawili. Umalaya ndio inawasumbua.
Umalaya gani? Wewe si ulishindwa na bwanako. Hakuna venye unaweza enda majuu.
Usiniongeleshe, funga hilo bakuli lako.
Sinyamazi. Madam, sinyamazi. Hata kama ni sister yangu, sinyamazi. Ungekuwa unapenda bwanako ungeenda huko nchi za nje. Si ungekaa huku utafute kazi, kwani huku hakuna kazi?
Na unasemaga ende nchi za nje, na si hiyo nchi za nje ndio ilifanya at least ukaenda college from what ametuambia. Alikulipia fee?
Lakini sasa mbona si nilikuwa nishaendelea na like nilikuja nikaacha kuenda shule. Sasa angekaa tu huku nyumbani, aende atafute kazi hata kama ni huko.
Kwa hivyo huoni advantage ya kwenda nje kutafuta pesa ndio usome.
Kumbe nilikuwa nasomesha malaya.
Usiniite malaya, mi si malaya.
Ni malaya.
Usiniite malaya wewe.
Amesema alikusomesha na kama angeenda majuu, angeenda nje, aungesoma. Hiyo unafaa tu kumpea credit for that, kwa sababu kuna watu wengi wanatamani hata walipiwe school fees na wapate watu wa kulipia. Hata wewe Bwana Dan, niko sure hiyo part ya yeye kulipia sister yake school fees, unaona ni kitu, unaweza sema ni kitu kubwa.
Okay, alimlipia school fees ni dada yake. Shida iko wapi akilipia dada yake school fees? Sasa kuna watu huwa wanatembea hapa nje wanalipia mtu mwenye hujui school fees. Na mtu anasoma. Na baadaye sasa inakuwa venye itakuwa. Maisha ni ya mtu. Kwani pesa si mwisho? Ama anataka pesa.
So after sasa kumsomesha ukaona sasa akuwe bibi yako, eh?
Ulimsomeshea bibi?
Yeah, naona hivyo.
Rosie, unaona from what we can see, sister yako bado ako so mad, ako na hasira na wewe kabisa.
Hakuna haja na kuwa hasira na mimi. Yeye ndiye alifanya makosa. Ingekuwa sivyo si angekaa nyumbani at least ahudumie bwanake. Juu hakuna venye unaweza kaa bila hizo mambo.
We mbona unamhurumia? Unajua maana gani ya kukaa na mwanaume?
Na experience yako wewe from uko so proud that ulitairi na ukapata bwana sababu ya kutairi.
Mi niko proud nayo. Na kama anataka bwana yake ama bwana yetu, aende atairi.
Bado namwambia akatairi?
Si aende atairi. Unaona pia yeye anamtaka.
Na nikuulize Rosie, nikuulize tu. Tuasimu wewe mwenyewe upate nini? Upate mtoto msichana. Nilikuwa nimeshauliza sister yako hapa hivi. Upate mtoto msichana. Unaweza mkubali afanye kitu nataka sister yako afanye?
Mbona asifanye?
So ukazaa msichana, unaweza mwambia tairi?
Aende atairi.
Ukizaa mtoto msichana utamwambia tairi?
Watu sijui ni kurogwa ama ni nini. Nyinyi shida yenu ni nini?
Na mimi sijarogwa.
Ongea, endelea tu mami. Sema.
Hawa watu wamenikasirisha sana. Mimi hata sitaki kuongea na wao. Sitaki kuwaona.
Hutaki kuona. Hutaki kuona na mami, unajua saa, unajua
Tangu ile siku bana sijakuwa na amani, sijaiona mtoto wangu, sijui nini inaendelea, sijui walimpeleka wapi, hata sijui wako naye, sijui wampeleka nyumbani ama iko, waseme tu. Nataka kujua leo hii.
Mtoto wako?
Yeah.
Mtoto wake yuko. Mtoto wake yuko, kama anamtaka akuje in peace. Asikuje in pieces. Sababu akikuja in pieces hapo there is a curfew. Yeah.
Na see, I think mama anafaa kwa custodian wa mtoto. I think sheria inasema hivyo. Kabla afike 18 years.
Naomba nikuulize swali.
Niulize.
Wakati alikuwa ameenda kutafuta, kwa nini hakujua 18 years iko? Hakukumbuka hiyo?
Na mtoto ako wapi? Mnaishi naye hapo?
Mtoto yuko, naishi naye.
Kumbe vile ulikuwa una insist niende, kumbe ulikuwa unataka ukae na sister yangu kama mke wako. Njoo hapa saa hii nasikia unasema hata ni kama hujui advantage ya vile advantage ya kwenda nje, ya kwenda nchi za nje.
Sasa ameenda nje na akakuja na vitu zake, akaongezea zenye alikuwa nazo. Sasa imekuwa imejaa. Sasa hiyo yote mimi nifanyaje? Ilipuke? Hapana. Hapana, hatuwezi kaa hivyo Mr. Nani Vicky.
Rosie, dadako hapa anasema venye alikuja mlimfukuza. Ni kweli mlimfukuza?
Eh.
Na sasa mbona ufukuze dadako mwenye amekusupport for all those years?
Si alienda na akaendeleza umalaya wake huko mahali alienda.
Umalaya gani? Wewe unasema umalaya gani?
Nataki culture yetu. Hataki culture.
Unafikiria chenye nimeenda kufanya huko ni chenye unafanyanga kwa nyumba yangu?
Anaingia wapi kwa culture?
Hataki culture.
Hataki culture. Ataingia wapi kwa culture? Sasa angetafuta mahali atulie kwanza, solve hii matatizo yenye ako nayo. Yeah.
Na mtoto wa dadako ako wapi?
Si ako nyumbani.
Na mbona dadako anasema ya kumuona?
Ako ni ya kuulizia. Secondly, ya anafikiria mambo mingi kwa akili, mara kuvurugana na sisi, sasa nashindwa anaendeleza nini.
Unaweza kuna feel maybe kuna shida mahali na mtoto wako, kwa sababu najua hiyo stress ya kutokuona mtoto hizo siku zote.
Mi niko na stress Victor. Nataka nione mtoto wangu juu 3 years ni mingi sana kama hujaona mtoto wako. Mi nataka tu nimuone, roho yangu itulie.
Mr. Vicky, Mtoto yuko kama anataka kuona mtoto. Lakini mtoto pia hamtaki. Mtoto hataki.
Mtoto hataki kuona mama yake?
Anasema mimi mama sasa simtaki. Mama aliniacha.
Hiyo ni mambo yao. Hiyo ni mambo yao. Hakuna mtoto anaweza kataa mamake.
Akimuona anashinda amelia. Anasema hataki mama yake, ananitaka mimi na baba yake. So ukiambiwa umeambiwa aje? Meaning
tulikuwa tuende na yeye airport tumchukue. Mtoto akaniuliza tuenda kuchukua nani? Mama. Akasema kama ni mama hapana. Sitaki dad.
Inamaanisha kuna chenye mmefanyia mtoto wangu hapa.
Anafanyiwa nini sasa?
Mbona mmefanyia mtoto wangu? Mtoto wangu nilienda kama tunasikizana. Saa hii imekuwaje hatuwezi sikizana na mtoto wangu? Kama mmepoison huyo mtoto wangu na mtakuja kuregret.
Kumpoison aje?
Yaani naona ni kama hii kitu yani sielewi, lakini naona ni kama hao watu ni kama wamewekea mtoto wangu madawa.
Madawa tena.
Ukiacha mzee wako kwa nyumba, ulikuwa nadhani mimi ni mbocha ama? Unaenda unamwachanisha huko, una expect hizi taka. Lazima kila saa kwa akitaka.
We mambo ya kutaka yake unaingilia nini? We si ni mtoto, unaingilia nini?
Hapa hakuna mambo na mtoto.
So umekuwa mama sasa.
Okay. Mimi mzee mbibi yake.
Unamaanisha your sister hapa alikuweka kama mfanyikazi?
Si inaonekana hivyo, plus ndio maana mimi nikaona nipendane na yeye. Juu hakuna venye anaweza kaa bila.
Wajua Mr. Vicky iko hivi. Huyu madam wakati alilete huyu dada yake. Huyu dada yake yeye ndiye alikuwa anafanya kila kitu. Si kupika, si kuosha, si kunyumba, si nini, si soko.
Hata akiwa kwa nyumba.
Hata akiwa kwa nyumba.
Nilikuwa nafanya kila kitu. Hata akiwa hapo kwa nyumba, nilikuwa nafanya kila kitu.
Okay, Victor, wacha nikwambie hapa. Alikuwa anafanya hayo mambo yote nikiwa nimetoka kazi, nimechoka, nimefanya kazi. Hawa watu wanakudanganya hawa.
Hapa amedanganya. Mimi nilikuwa naamka kila asubuhi nahakikisha nimewapikia breakfast. Mtoto nimemwandalia, mara nimefua. Yaani kila kitu ni mimi hapo. Yeye alikuwa anapumzika kwa nyumba.
So unamaanisha ulianza kazi za mke kitambo?
Mimi nilianza kitambo.
Ni kweli venye anasema?
Awache kudanganya.
Ni kweli venye anasema?
Victor, ni uongo. Ni uongo.
Anasema ulimleta akakuwa ni kama mfanyikazi wako wa nyumba.
So nani alikuwa ana provide? Si ni mimi. Nilikuwa nafanya kazi za huku ndio nikaona hii kazi haitatupeleka mahali. Wacha niende niangalie greener pastures. Ndio nikaenda sasa nikawaacha wale mtoto na mimi niende nitafute niwatumie.
Baba.
Okay, yeye alikuwa anaachia sister yake kila kitu. So anaandaa kila kitu, imagine. Mpaka anamruhusu anaingia bedroom.
Bedroom ya yenyu?
Bedroom yetu.
Steph.
Na anatengeneza. So hata mimi nikiwa hapa nashindwa nani ndiye mke? Responsibility of a woman ni gani kwa nyumba? Haya, ndio huyu upishi asema amechoka, nimechoka babe. So, sister yangu acha kuja tengeneza. Hiyo ni gani tena? Namuuliza what is this?
Na tendo la ndoa pia ilikuwa ni the same.
Ni mvivu. Mvivu. Haiwezekani. Hatuwezi endelea hivyo. Haya, ukimwambia kitu ni mpishi kweli. Fanye venye inastahili. Yeah. So kuna vitu zingine kama hizo pia inabidi aangalie. Lakini tusha set standard yetu na tushamwambia ukweli na bado anaangalia ukweli. So yeye aendelee kufuata ile ukweli. Sababu mambo bado yako yenye ataona.
Umesema kuna mambo inakuja bado.
Mambo inakuja ndugu yangu.
Ukweli ni yenu na watu wenu. Sitaki ukweli yenu. Mimi nimechoka na nyinyi, nimechoka na nyinyi kabisa.
Unasikia Bwana Dan hapa anasema pia ulikuwa mvivu kitandani.
Hiyo ni yake. Hiyo ni yake. Ndio alikuwa amependa huyu sister yangu.
So
Hiyo ni yake. Na malaya ni malaya, hata umfanyie nini? Ni malaya.
Mimi si malaya, mimi si malaya, wewe ndio malaya. Na wewe ni takataka.
Rosie, uko
Yaani unaweza nitusi wewe msichana?
Na bado.
Rosie, uko sure hii kitu maybe inaweza kuwa mkwanza kitambo?
Hapana. Hii mambo si ya kitambo.
Sitako akiwa.
Alikuwa.
Na amkwanza wakati alikuwa
Lakini hakuwa anamperform vizuri.
Nani alisema?
Hata uko sio kuperformiwa vizuri, unasonga mahali kuna performiwa.
Nani alisema? Mbona unaingilia mambo ya mke na bwana? Nani alikuambia uingilie mambo ya kitanda? Kitanda ilikuwa yangu ama ilikuwa yangu na mzee wangu?
Mr. Vicky.
Nani alikutuma kwa bedroom yangu?
Huko Majuma ali alikuwa. Tutajua alikuwa anafanya nini ndiye anatuma zile hela.
Kwani hujui kazi alikuwa anafanya?
Ndugu yangu, sometimes anakuambia unapiga simu anaihang, anakuambia tit, ngoja kidogo. Kuna bosi yako around. So nitajua ni bosi gani yako around.
Sasa hiyo ndio sababu ya kuchukua sister yake.
Sister yake ni mtoto mzuri, mdogo, anaheshimu vitu, anafanya kazi nzuri. Mi sioni matatizo yoyote yeye akifanya mashughuli zake. Na akiendelea kutembea kwa hiyo nyumba, hata wewe unaona kweli hapa kuna mke. Na ni hivyo ndio tunafanya. Na kwa hiyo hali ishakubaliwa. Ishakubaliwa. Hiyo mchezo ishaisha.
Mi naona mambo inakuwa ngumu hapa. Kuna vitu nashuku tu, sijui wewe unaona aje?
Mimi hapa hao watu watakuja kuregret hawa wawili.
Ni regret nini sasa?
Mimi nimefanya kusaidia huyu sister yangu nione kama anaweza fanya nini, anaweza soma baadaye akuwa mtu mzuri. Ona sasa amefanya nini?
Kwani mimi ni mtu mbaya saa hii? Mimi si mbaya. Wewe ndio ulikataa kuperform nini zako.
Sikiza kwanza. Sikiza kwanza. Unaona hiyo kutosikiza kwanza, hiyo ndio inafanya uingilie mboma za watu. Na hata wacha hivyo, huyu atakuja kukuacha hapa, ataingilia wengine.
So mami, mi from the look of things, nilikuwa naona hivi, kuna daktari mwenye tunafanyanga naye kazi, nabii daktari. I think hiyo ndio usaidizi nimeweza kupea. Naweza muita akuje kama kuna mambo fiche, kwa sababu kama hiyo mambo ya mtoto, naona hata mimi inanitatiza kidogo. Kama mtu hajaona mtoto wake, I think mi sahi this time round mimi ndio nitatafuta nabii daktari akuje atufafanulie kama kuna vitu fiche. Sijui unaona aje nikichukua
Hata mimi nimekuwa na stress, hata naona hao watu wanaweza ua mtoto wangu.
So wewe unaona iko sawa ni maybe nikuje ni kwa sababu unaona sababu ya mtoto.
Iko sawa kabisa, iko sawa. Utakuwa umenisaidia.
Kwani ni lazima ule mtu akuje? Si lazima akuje. Kwa nini akuje? Asikuje kwangu, asikuje.
Si kwa sababu sasa unaona mtoto mmekataa kuruhusu mama aone mtoto wake.
Okay, unajua hatujui mama amebeba nini juu ya mtoto.
Na mkosho mtoto ako hai.
Mtoto ako hai, tena yuko safi.
Mtoto mwenyewe hata hataki kumuona yeye mwenyewe, hataki kuona mama yake.
Mimi swali tu nauliza, mtoto ako hai? Ako sawa?
Mtoto ako sawa kabisa. Mtoto ako sawa kabisa. Hata nikimhitaji hapa anafika. Lakini kwa sababu ya insecurity ya mamake, sitaki mtoto wangu awe mentality tortured. No.
Mbona kukuwa na insecurity kwa mama yake?
Sasa imekuwaje mimi ni adui ya mtoto yangu?
Mtoto mwenyewe hataki kumuona.
Aje?
Hataki. Juu ulimwacha.
Unasema insecurity kama gani? Kwa sababu najua yeye ni mama mzazi, eh? Yeye ndiye amezaa huyo mtoto. Mbona tena ikue, eh?
Victor, naona hapa wanadanganya juu nilikuwa napiga video call naongea na mtoto wangu vizuri. Mimi sijui sasa imekuwaje mtoto hataki kuniona.
Hapo alikuwa na pretend.
Yaani, unajua hadi mtoto akipretend.
So mtoto hataki story yake. Na ashaamua hivyo.
Sawa, mi naona wacha tuchukue hiyo direction ya Nabii. Wacha Nabii akuje atuambie. Mi naweza hiyo saa itakusaidia. Mostly watu ndio request, but mimi nimeona sababu ya mtoto hiyo story ni delicate. Wacha Nabii akuje atueleze nini inaendelea kati ya familia, sawa?